KTN, Nandi County.
Now, although Kenya's 2010 constitution guarantees education as a basic human right, marginalized communities like the Watha in Kilifi County still face steep barriers to schooling.
Inaccessible schools, teacher shortages and limited learning resources continue to dim the dreams of many learners.
But as our reporter Levis Musumba highlights, in the remote village of Adu, a young law graduate, Jefferson Guyo, is rallying his community to confront these challenges and fight illiteracy and school dropouts.
8 years old Faith Guyate is the last born in a family of 7. In grade 2, she dreams of becoming a teacher, unaware of the many hurdles her community faces in accessing education.
Changamoto za mila za kwetu kufundisha watoto ni ile tu unafundisha, akimaliza form 4 tunaachana nao kwa sababu ya hali ya uchumi.
When she is not in class, Faith helps her mother tend to the family's livestock, the only source of income in this drought-stricken land. Each school day, she must walk nearly 4 kilometers through thickets and shrubs just to reach the nearest classroom.
Mtoto wangu alianza shule Bumbi. Sasa mtoto wangu akienda shule akirudi mguu umefura, kula ni shida, anaanguka tayari na kulala. Kabidi nikamwachisha shule. Alikaa sana karibu muda kama miezi 6 hivi.
The Watha are among the many minority communities locked out of the education system. In Kilifi, illiteracy remains high at 32%, fueled by inaccessible schools, lack of teachers, and poor learning facilities.
Kama mimi tayari kama hapa nimejitolea kusimamia hii hali kwa sababu uwezo wa kwenda mbele ilikuwa hatuna. Tulimaliza shule, kwenda mbele inakuwa ngumu. Mzazi anaangalia tena wale wanafunzi wengine wenye sasa ndo wanaanza form 4. Wakifika form 4 wanaachwa tu hivyo, wanachukua wale class 8 tuna. Sasa tunaona ile mtindo wa kuwafundisha form 4 ndo elimu imeishia hapo.
Seeing the situation worsen, Jefferson Guyo, a law graduate from Adu village, decided to act. Through community awareness campaigns, he has been rallying families to embrace education while also seeking sponsorship for bright but needy students.
Zile changamoto kubwa sana ambazo zilikuwa zinachangia sisi kuomba mradi wa shule ni ile distance ama ile hatua kutoka kijiji cha Divayu, Garsemuke mpaka Habura. Watoto wadogo ilikuwa ni changamoto kubwa sana kutembea.
In 2023, after several appeals, the community received a grant from KEMSED to build a pre-primary school closer to the village. Though classrooms are now closer, for children like Faith, challenges remain. Shortage of teachers.
Nashukuru kwa sababu saa hii mtoto wangu ni mdogo, lakini umri wako mahali umefika saa hii hata anajua hata kusoma.
Tunahisi ya kwamba KEMSED imetambua jamii ndogo, especially jamii ya Watha, ni kupitia ile scholarship program. Hata wale watoto wetu kama hapo huku Bombi kuna watoto wanalipiwa miaka kule Chamari, wale ambao colleges na universities, pia KEMSED inawalipia.
For Faith and many others in Adu village, the dream of education is still a daily struggle. But with champions like Jefferson Guyo leading the charge, the Watha community is slowly reclaiming its right to learn. Levis Msumba, KTN.
It could be a message from a friend.